Jonas, nakuamuru uende kwa Gaspar ukamlete hapa, kwa sababu amekiuka masharti. Nilikwambia sasa umekiuka, utakaa huku maisha yako yote.
Basi nimekubali kuwatumikia.
Na kurudisha duniani kwa masharti. Endapo utakiuka masharti, wewe na familia yako mtarudishwa huku kama unavyojua.
Ah, tunaendelea na kazi.
Babangu nashona nguo hii hapa.
Mama kwa kujiongeza eh.
Nimeona imechanika sasa, nimeona nishone.
Endelea ni waleta vya kazi gani?
Hapa kijijini kuna vierehani. Napo ni hela mwanangu.
Sasa mama,
Uende kwenye cherehani ni hela inatakiwa. Sasa nimeona nishone na mkono wangu.
na tatizo.
Tatizo?
Tena tatizo kubwa sio kidogo.
Eh?
Yaani unajua mimi siku hizi maisha yangu sielewi, sijui kuna shida gani. Labda kwa sababu umenizidi umri labda utakuwa unaelewa chochote.
Kuna nini babangu? Tatizo gani?
Yaani siku hizi mimi mama vinanitokea vitu vya ajabu ajabu, sielewi kuna shida gani. Tena vitu vya kimazingira kabisa. Mimi nilikuwa siamini kabisa masuala ya uchawi.
Sio ndoto tu hizo mwanangu.
Yaani sijui hata nisemaje. Sio ndoto mama, kuna wakati mwingine unaweza kuhisi ndoto lakini unakutana navyo mpaka live. Sielewi shida imekuwa ni nini.
Unaota vinatokea au inakuwaje?
Yaani mama, mpaka imefika stage nimeamua kuondoka mjini, mimi nahisi kama maisha ya kule yamenishinda. Vitu vinavyonitokea, lakini sasa tatizo nimefika huku nako naona mauzauza. Unajua kipindi wakati umeenda msibani, nimefika hapa nyumbani nikawa nimejilaza pale sebuleni kwako. Yaani nimejilaza pale sebuleni. Da! Nimeota ndoto mbaya vibaya.
Ndoto mbaya.
Hey mama, nimeota eti mizimu inataka damu yangu.
Damu yako?
Eti wamependa damu yangu wanataka niwatumikie. Niwe nafanya kazi zao.
Mwanangu.
Mimi sasa sielewi kabisa, sijui ndo nataka niwe mganga wa kienyeji, sijui nataka nini.
Yaani umeota kwenye usingizini kwamba damu yako inatakiwa.
Mama, na sio usingizini tu, ile naamka nakuta moshi unatoka vicheko, yaani navisikia kabisa sipo usingizini.
Mwanangu, sio mchezo hapo. Yaani hapo ni tatizo kubwa. Inabidi twende kwenye mizimu ya babako kule ili tukahakikishe.
Mama, hivi mizimu kweli itaweza? Unajua kwa sababu nilivyokuwa nimepata hilo tatizo nimeota na nikawa nimeyashuhudia, nikawa nimemwelekeza rafiki yangu ambaye ni Tripo. Tripo akawa amenipeleka kwa dada fulani hapa kijijini, nasikia anawasaidiaga sana, ni mganga. Tumefika kwa huyo mganga. Naye mganga huwezi amini, amesema eti hawezi kutusaidia kwa sababu wale ni wakuu wake, na ni kweli wamechagua damu yangu niwatumikie.
Hiyo tatizo kubwa mwanangu. Yaani tusipuuzie. Hii ni tatizo. Tena tatizo kubwa. Yaani tulikuwa tunasikia tu kwamba mtu anachaguliwa kuwa damu yake ni nzuri mizimu. Sasa imefika na kwako.
Ndio hivyo mama, mambo yameharibika kabisa.
Twende. Yaani twende kabisa tukaulize mizimu ya babako kule.
Hivi kweli unaweka mama inaweza ikawa ni msaada?
Inaweza ikawa msaada, tunaweza tukasaidiwa. Twende tukaulize.
Na itakuwaje kama itakuwa hiyo hiyo mizimu ya baba ndio imenichagua?
Haiwezekani.
Kweli.
Haiwezekani.
Basi mama, mimi naona kwa sababu umenipa huo ushauri, maana nilikuwa nimekata tamaa kabisa. Mimi naona tufanye hivi. Tuende alafu tutajua itakuwaje huko huko. Tutaelekezwa cha kufanya.
Mwanangu.
Basi ngoja nijiandae mara moja alafu tuende.
Kweli mwanangu, harakisha tusipoteze hata muda. Twende.
Kwani ni mbali sana?
Sio mbali sana, sio mbali.
Haya, basi ngoja nijiandae mara moja tuende.
Haya mwanangu, haraka, haraka.
Yaani nimechanganyikiwa kabisa.
Yaani itakuwaje sasa Mungu wangu mwanangu? Hey, utafanyaje? Kachaguliwa mwanangu tu wa pekee. Mwe batata, mwe mipashi, twaisa kumyenu, tulifwa mutwafweko. Natukwata ma problem fwe bana benu, mutwafweko mwe batata, mutwafweko. Natukwata ma problem.
Nimewasikia, lakini siwezi kuwasaidia kwa sababu baba yako alishafanya makosa. Kwa hiyo damu yako imechaguliwa, unatakiwa ulipe. Nendeni, rudi nyumbani kijana. Haiwezekani. Nendeni, nendeni, nenda, nenda.